Viwanda vidogo vya wajasiriamali wetu wadogo. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana mzee wangu. Mzee hapa anatengeneza makorona. Ukishalima unampelekea mzee, anasaga, anakupa kamba zako. Mzee huyu ni mbunifu, amebuni hili bwana. Mimi nilipopita hapa nifikiri vyuma vimechakaa, kumbe mtambo. Nikasema washa, umewaka. Akaniambia hapa ngoja sasa nikakuonyeshe original. Ndio nimeingia huko ndani nimekuta vyombo vimekaa, nikadhani vyote vimechakaa, kila kimoja kimewashwa na wamechakata mkonge. Mzee huyu anatisha, mpigeni makofi. Pia serikali yako pia inahamasisha wabunifu, wewe ni miongoni mwa wabunifu. Umebuni kutengeneza korona yako ya kuchakata mkonge kupata nyuzi. Nimeona namba 1, maana umezipa majina, namba 2, nimeona namba 3 na namba 4. Hongera sana. Elimu yako darasa la 7. Mimi nakwambia hii kitu hii inatisha. Bali katika kubuni msije mkafikiri mpaka umalize uwe profesa. Hata darasa la 7 unabuni. Si mmeona darasa la 7 kabuni? Si mtambo umechakata mkonge? Hazikutoka nyuzi hapa. Tena huyu ameajiri. Mzee, nimesikia wale waona wale wengine ni mawife. Nao wameajiriwa na mzee. Mzee anatisha huyu. Nchi nzima kwamba tunaye mjasiriamali mtengeneza makorona yuko Mombo mjini. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ameniambia kwamba ulishatengeneza korona moja umeiuza Dodoma. Nilipouliza ile fedha inatosha? Sasa ukitengeneza mbili zile, wewe sio mwenzetu. Kabisa kabisa, mbili tu sio mwenzetu tena. Endelea bwana. Serikali inakuendelea kukuhamasisha kuendelea kubuni zaidi, kutengeneza korona hizi kwa hamasa hii ya kulima mkonge zitatumika zote hizi. Zote zote. Sasa leo umekutana na mjasiriamali mwenzio anatoka Kishapu. Kishapu ndo anakotoka mkuu wa mkoa, ngoja nikuibie, anatoka mkuu wa mkoa huyo. Kamleta kijana wake Mombo. Huyu mjasiriamali kutoka Kishapu naye anatengeneza mitambo yake. Baada ya kuchakatwa kwenye korona, zile nyuzi ndio ametengenezea mitambo huyu. Kwa hiyo hawa wawili hawa wanafanya kazi moja. Jani unalitoa kule, linatoa nyuzi, alafu unafika pale unasafisha, unafungasha hapa marobota, unapeleka Ulaya. Bwana, mimi nishakuona siku ya maonyesho Simiyu, mpaka jinsi ulivyofungasha hili. Tena hili linasukuma kwa upepo. Humu ndani mna mavyuma, mna maupepo humo. Ndio anasukuma, yanakandamiza mpaka unapata robota la kilo 100, 150 mpaka 200 kadiri ya mkanyago. Akili yote hiyo huyu na wewe darasa ngapi? La 4. Umesikia elimu yake? Darasa la ngapi? Lakini amebuni mitambo, si mmesikia kiunguruma hapa? Na inafanya kazi. Swala ubunifu ni ujanja wako, utaalamu wako, namna unavyotamani kitu kitokee. Huyu alikaa akatamani aunganishe unganishe kitokee, kimetokea. Na mzee pia naunganisha hiki na hiki na hiki, kimetokea na inafanya kazi. Hawa watatusaidia sisi wadogo wadogo huku tunaolima mkonge kutumia mashine zao kwenda kuchakata kwa hatua za awali. Hakuna sababu ya kutegemea mashine makubwa au upeleke Amboni kiwandani. Hapana, nunua mtambo huu, chakata huku huku Mombo, wekeni hapo nyuma, kila anayelima anakuja. Sasa najua wako wajasiriamali mnataka kufanya biashara, nunua korona hapa, njoo nunua korona kwa mzee, bei yake sio kubwa, milioni 50 tu. Njoo mpe milioni 50, chukua korona liweke hapo, kila anayevuna analeta kwako, na akija akileta kwako unapata kidogo. Mwaka mmoja umerudisha milioni 50 yote. Nenda kanunue mitambo kwa huyu, ameniambia mtambo ule pale anautengeneza kwa siku 3, milioni 3,900,000.
Nendeni mlime, tunaendelea kurahisisha mazingira ya maandalizi ya zao la mkonge mpaka masoko. Maamuzi yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia kilimo hiki ili kuelimisha, kuhamasisha na kuweza kuwasaidia namna ya kulima. Ndugu wananchi, nimekuja hapa kuona mitambo, nimefurahi teknolojia hii, ubunifu huu, na wahamasisha muendelee kuunda zaidi mitambo mingi. Ndugu yangu wa Kishapu, endelea, mitambo yako ni mizuri. Anayenunua korona hii akanunua ya kusafisha na kukandamiza, tayari ni tajiri vile vile. Lakini kama kuna AMCOS, nunueni korona kwa mzee, nunueni mtambo wa kusafisha kwa mjasiriamali kutoka Kishapu. AMCOS yenu itakuwa inajitegemea yenyewe badala ya kupeleka mahali pengine mkaanza kukatwa katwa sana.